Kuna miradi hapa siridhiki nayo kabisa, tusitafutane lawama. Ni huyu huyu. Soko la Mnanila nimepiga kelele sana mpaka tukaleta timu za ukaguzi. Ni wewe huyo huyo.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema hatosita kuwachukulia hatua viongozi wa serikali watakaoshindwa kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa kote nchini. Akizungumza wakati akipokea vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya hospitali za wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, Dr. Mpango amemwagiza mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM mkoani humo kuwasilisha ofisini kwake taarifa ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa. Dr. Mpango amesema serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini usimamizi wa baadhi ya viongozi umekuwa ni chanzo cha miradi hiyo kutokuwa na tija na kuacha wananchi wakiendelea kukabiliwa na changamoto hasa za upatikanaji wa huduma muhimu.
Mkasimamie ubora wa miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha nyingi. Comrade mwenyekiti wa chama, moja ya kazi zako ni kusimamia miradi yote inayotekelezwa kwa fedha za umma. Ninajua sasa hivi mnafanya ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usiwe mpole. Narudia tena, usiwe mpole, kwa sababu iko miradi ambayo ni substandard. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wote mkasimamie. Na pale ambapo nitapata taarifa ya miradi ndani ya wilaya ya Buhigwe ambayo haijatekelezwa sawa sawa, mnisamehe ndugu zangu, maana mlinifundisha wenyewe, mlinifundisha kufanya kazi, mlinifundisha uadilifu. Au nasema nitakapoyakuta hayo mjue kabisa nitaondoka na kichwa cha mtu. Hizi fedha Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tunazitafuta kwa jasho na damu ili ziwafae wananchi hawa. Sasa miradi isiyosimamiwa vizuri, miradi ambayo fedha inatumika vibaya, halafu ndani ya wilaya anakozaliwa makamu wa rais, tusitafutane lawama. Mmenielewa eh? Mmenielewa? Na watu wenu. Mhandisi wa halmashauri yuko wapi? Sogea hapa nikuone. Umekaa hapa miaka mingapi? Hebu nenda pale ujieleze nisikie.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekaa hapa miaka 3 hapa halmashauri ya Buhigwe.
Unasimamia miradi na vizuri inayojengwa hapa katika halmashauri ya Buhigwe?
Mheshimiwa, najitahidi kwa kadiri ya uwezo ndio nao.
Una uwezo gani?
Kusimamia miradi.
Ya Buhigwe ulikuwa wapi?
Kabla ya Buhigwe nilikuwa halmashauri ya wilaya ya Uvinza.
Na kabla ya hapo?
Nilikuwa halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Kuna miradi hapa siridhiki nayo kabisa. Nikiwa waziri wa fedha nilikuja hapa kwanza, nilipiga kelele sana juu ya hiyo hospitali. Soko la Mnanila nimepiga kelele sana mpaka tukaleta timu za ukaguzi. Ni wewe huyo huyo.
Wakati huo mheshimiwa, ndio nilikuwa nimehamia wilaya hii ya Buhigwe.
Ni huyu huyu.
Unajua saa nyingine huwa mnatufanya, si ndio, tuwe wakali, lakini kwa sababu ya kutotimiza wajibu wenu. Rudu kakae. Wakuu wa idara, wewe kama ni mkuu wa idara ya elimu, wewe ni mkuu wa idara ya afya, mfanye kazi yenu. Wakuu wa idara, hebu simameni. Mkuu wa idara ya elimu yuko wapi? Eh? Ni wewe sekondari, alafu wewe. Kwa hiyo huko Mama Samia anakopeleka hela, mnaenda kukagua hiyo miradi na mnaridhika. Sasa kwa nafasi yangu nyingine, taarifa yenu ya ukaguzi wa miradi mliofanya kama, si ndio, nataka nakala. Sasa mjiandae, wale ambao miradi yenu ambayo iko chini ya idara mnazoziongoza, kama ni ya ovyo, mjue nitaondoka na kichwa cha mtu. Wilaya anayotoka makamu wa rais inatakiwa kuwa wilaya ya mfano. Kwa hiyo nikienda huko, hawa waandishi wa habari wanapeleka taarifa kwamba mradi fulani, shule fulani, sijui zahanati gani imejengwa chini ya kiwango, iko nyumbani kwa makamu wa rais. Ndio mnachotaka. Wazazi walionilea hawakunilea hivyo. Mtatetea hela za wananchi mpaka senti ya mwisho. Ziara yenu mnamaliza lini, Mheshimiwa Rais? Bado manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo niitegemee lini? Tarehe 9 ndio urudi, ndio mmalizie ziara. Amfanye haraka. Ninaitaka. Mkurugenzi, hawa watu wako chini yako. Nitakapokuta miradi ambayo imetekelezwa chini ya kiwango au inasuasua, lazima watu watawajibika. Mimi wasiangaliaji sura ya mtu. Kaeni.